Tumefanya hivyo kwa sababu ni mwamba, mtu wetu wa nguvu, tunamheshimu, tunamwamini, tukaamua kumzika hivyo kishujaa. Tunafanya hivyo mara nyingi, isipokuwa sasa kwa hapa kidogo utaratibu mbadilika. Hapa utaratibu kidogo kwa sisi tunavyoelewa huwa tunazika kichwa kinapotokea jua, lakini hapa wamefanya hivyo, lakini watu wengine wamekataa kanuni hizo, wakabadilisha kichwa pasipo ndugu kujua, wakapeleka mashariki. Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo. Wenyewe wanajua wamezika hivi, lakini kumbe watu wamegeuza hapo pasipo wenyewe kujua.
Ni kwa majina naitwa Mariam Swaleh alimaarufu Mama Saidi. Ni mtafaruko wa mzazi wa marehemu kama baba. Baba ndo anataka tofauti na inavyofanyika hapa na wananchi. Baba anataka kiende tofauti, jamii ndo wako unanilii.
Swali wewe sema.
Huyu hapa mimi niko na ndugu wangu huyu hapa hivi.
Ase ile imetuma sana, kama si kwa Mungu hatuna nafasi, natakuwa mnafunguka bana. Sisi ni vijana na tunatangulia, lakini sio sahihi tunapotangulia.
Alafu haiwezekani mtu ageuzwaje?
Vifo ni aje? Vifo wenyewe vinatengenezwa, bado tunatukia kulaza, tunakwenda kwa Mungu, mnatugeuza geuza.
Alafu watu wanasemaje? Watu wanasema kuna familia, si yenyewe ni familia, wanaitwa wanajibagua sio? Kwani sisi tulishinda kujibagua au? Sisi wanamuingizaje mtu kaburi na miguu aje? Kichwa inatakiwa ielekee huku, kichwa ielekee juu. Makaburi ya Baba Tide yameelekea wapi? Makaburi ya Baba Tide yameelekea juu. Sasa yeye kama ni dingi anataka
Samani kidogo. Yap. Samani kidogo, mimi nataka nieleweshe hili swala kidogo niwekee speaker hivi juu.
na bado na kadi saa 2 usiku.
Au
Kama ataja kumfungua.
speaker umeniwekeaje hivi?
Unasikika. Shikilia, unasikika.
Sawa. Tunawashukuru viongozi wote. Samani kidogo. Nawashukuru viongozi wote mliofika hapa makaburini. Lakini kuna utaratibu ambaye umekosewa kidogo katika kisheria za kimwenyezi Mungu na kibinadamu kiujumla. Sasa mimi nataka kuzungumza swala fulani hivi ambalo lipo. Kwanza kwa majina mimi hamjanitambua, hamjaniuliza. Wewe mwenyewe paa hujaniuliza. Paka niku, yani na maana wewe paka nikuulize.
Ase ndugu mtazamaji, ndugu mimi naitwa Lenye. Mimi naitwa Lenye. Afa ni Machule brother, nasikia. Sio kwamba vile ndo tumemzika tu leo. Tu kwanza amekufa, sisi tuko pale tunalala pale kwao, ghetto kwake, tunakesha hadi asubuhi tunakesha naye. Alafu eti leo eti dingi hatujamuona hata siku kwenye mkesha. Alafu aje eti aseme kwamba yeye ndo anamzika anavyojua yeye hapo hivi. Asi hatutaki hiyo kitu. Anamgezaje? Tunamzika kama ni galetu, ile ni galetu. Alafu msiba ufanyike sawe, alafu yule dingi ni wa majengo. Kwa ajili gani msiba usiende kufanyika kwa dingi yake pale majengo mapya? Msiba umeenda kufanyikia sawe kama ni dingi yake. Kuna kitu yani hapo hivi kuna kitu. Maana msiba ungekuwepo wapi? Msiba ungetakiwa uwepo pale majengo. Pale majengo si tumempitisha se. Tumempitisha pale majengo. Pale majengo tulikuwa tunapajua. Tunapajua si hatupajua. Ingekuwa ni dingi yake msiba usingeenda kufanyikia geto kwa Msela. Msiba umeenda kufanyikia geto kwa Msela. Alipopangisha yeye unaenda kufanyikia nyumbani. Ungeenda kufanyikia nyumbani pale tungefuata hata sheria.